Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu na imani, mwezi wa Ramadhani ambao tulikuwa tunaongoja kwa muda mrefu ushaingia. Basi mimi natumia fursa hii kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu na kuikumbusha pia nafsi yangu juu ya mwezi huu. Mwezi huu ambao katika miezi mitakatifu minne mwezi huu kwamba haupo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na pia watu mwezi huu wanauogopa zaidi kuliko hata hiyo miezi minne ambayo imesifiwa ni mitakatifu zaidi kuliko mwezi huu. Mwezi huu watu wanauogopa sana. Kwa wale ndugu zangu Waislamu ambaye leo tumeanza kuingia katika Fungu Mosi, kufunga sio kwamba labda kujizuia tu labda na kula ndo tayari kufunga. Hapana. Neno funga ni neno pana sana, ikiwemo na hiyo kujizuia na kula, manake kuingia kitu chochote na kutoka kitu chochote. Maana yake katika umwezi kuna mambo ambayo wewe hupaswi kuyafanya. Sawa, endapo kwamba ndo uli unywi, na pia vile vile kuna mambo ambayo huyapaswi kuyafanya pia. Sio tena ndo mtu labda saa ingine ndo labda ndo umejizuia, maana wengi wanajua kujizuia kuna kula tu kufunga. Hapana, neno funga ni neno pana, ikiwemo na kujizuia na hiyo kula, vile vile kujiepusha na baadhi ya mambo ambayo Uislamu ambayo hautaki, mfano kusengenya. Maana katika mwezi huu wa Ramadhani, yani ukilifanya jambo mfano la kheri, basi unakuwa unapata mara 10 yake, tofauti na miezi ambayo ya kawaida. Mfano mwezi wa kawaida ulikuwa unapata mara 2, basi unapata mara dufu zaidi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza kubatilisha funga. Sio kama utakosa zaidi, hapana. Sio kama utakosa kabisa, lakini funga yako itakuwa batili. Mfano kama kusengenya, mambo ambayo hayatakiwi ya kusengenya, kugombanisha, wizi. Mtu unafunga alafu unaenda kuiba vitu vya watu, muogo nini, vitu kama hivyo vinakuwa havitakiwi katika huu mwezi wa Ramadhani al-Karim. Pia hata kujihusisha katika vitu ambavyo vitapunguza thamani ya funga, kwa mfano kutukana, vitu kama hivyo, kuangalia vitu, picha za ovyo kwa ovyo, yani vitu vyote ambavyo vibaya vibaya, ambavyo vitu hivyo vitachangia kupunguza thamani ya funga yako. Japokuwa hivyo unajizuia na kula, lakini inabidi tuviache kutamani vitu kama hivyo. Vitu vyote ambavyo ulikuwa ulivifanya huko nyuma, ambavyo vilikuwa vinafanyika huko nyuma, basi katika mwezi huu unabidi uviweke kando ili funga yako uweze kupata thawabu 100% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Katika mwezi huu kuna mambo ambayo ya kuyafanya, ambayo soma Qur'anil Karim. Qur'anil Karim kila 1000 inakuwa thamani ya thawabu 10 katika miezi ya kawaida. Kwa hiyo katika mwezi huu utapata maradufu yake. Mfano qala, qul, la, yani zile herufi unakuwa unapata thawabu 10 katika miezi ya kawaida, lakini unapata maradufu yake. Kwa hiyo endelea katika mwezi kusoma Al-Qur'ani mara kwa mara, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utavuna zaidi na zaidi. Pia katika mwezi huu ni kama una uwezo wa kipato, angalau hata kama sio kubwa sana, mwezi labda saa nyingine hali yake tete, unaweza ukamsaidia futari au unaweza ukamwalika ukafuturu pamoja. Ndio Uislamu ndio unavyohitaji insha Allah, Mwenyezi Mungu kama kujalia. Basi kwa kufanya hivyo unakuwa unaboresha funga yako na unakuwa unapata thawabu zaidi kwa wale ambao wenye uwezo huo. Lakini kama uwezo hakuna, basi wewe funga, soma Al-Qur'ani, acha masuala yale ya usengenyaji, matusi, mambo mabaya mabaya, wizi, yote yale acha. Swali swala zako tano, maanaka khamsa salawati ni zina umuhimu, yani ndio Uislamu wenyewe. Kwa hiyo mimi nawasihi ndugu zangu Waislamu, pia na kusihi nafsi yangu, kama unafunga mwezi wa Ramadhani, basi jitahidi na kuswali. Hapa mimi simaanishi